Hali ni nzuri, nyinyi wenyewe mnashuhudia. Kwanza ni tumeamka tukiwa salama, mkoa hauna changamoto yoyote ya kiusalama, na wananchi kwenye maeneo mbalimbali wanajitokeza kwenda kutumia haki yao ya msingi ya kuchagua wenye viti wa vijiji na wajumbe wao na kamati za vijiji, lakini pia wanachagua wenye viti wa vitongoji pamoja na viongozi wa mitaa kwenye maeneo ambayo tuna uchaguzi wa mitaa kama Tunduma. Na sisi usalama kwenye vituo vyote umeimarishwa, hamna kituo ambacho hakijawekewa ulinzi wa kutosha, kikiwepo hiki mnaona, na vituo vyote na vituo zaidi ya 1700 800 kasoro kidogo, vyote vimeimarishiwa ulinzi, na tuwahakikishie wananchi kwamba mpaka jioni wanamaliza zoezi la kutumia haki yao ya kupiga kura, hali itakuwa tulivu. Nitoe wito tu kwa wananchi, kila mmoja atumie haki yake ya msingi na kujiepusha kuingia kwenye makundi ambayo yanaweza yakaleta changamoto ya usalama na kuwahatarishia uhuru wao. Leo wito wangu ni huo, lakini zoezi linaenda vizuri, watu wameanza kupiga kura asubuhi na nyinyi mmeona kila mmoja akifika sasa hivi anapiga kura na kurudi nyumbani. Kwa hilo ndio wito wetu kwa ujumla. Kuna askari wa kutosha kwenye kila kituo, kuna askari. Hamna kituo hata kimoja ambacho askari hajafika toka jana jioni na mpaka leo. Na kwa sababu na vifaa vilikuwa vimefika huko, kwa hiyo askari wamekuwepo huko muda wote. Lakini lingine kubwa ni kwamba historia ya mkoa kuna utulivu kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo hatuamini kama uchaguzi unaweza ukawa sababu ya kuondosha utulivu na amani iliyopo na mazingira tulionayo. Kwa hiyo uwe na amani kwamba kwa sababu tumejipanga kabla na sasa unaona utulivu wa kutosha, ndio maana umekuja hata kunihoji. Basi amini kwamba hata baada ya hapa hali itaendelea kuwa hivyo. Tuko timamu. Unaona tuna wasiwasi, tuna mashaka, usiwe na wasiwasi. Tuko timamu, ni wajibu wetu na tutawalinda wananchi kwa sababu ni kazi yetu ambayo tumepewa dhamana nayo. Ndio. Bahati nzuri, unajua leo imetangazwa kuwa ni siku ya mapumziko, na Watanzania wakishaambiwa mapumziko huwa wanapenda kupumzika kweli kweli. Kwa hiyo nikuhakikishie, ikifika saa 6 hapa 7 utashangaa msururu mirefu kwenye vituo, kwa sababu wengi wanatumia muda wao kupumzika, alafu wakitoka watakuja kwenye vituo. Kwa hiyo mimi sina mashaka kabisa na huluka ya watu wetu huku, wengi ni wachapakazi. Sasa hivi wako kwenye kilimo, amepata kamuda anawahi shambani kwanza, alafu anakuja kupiga kura baadaye. Nitoe tu wito kwamba hakuna haja ya kusubiria baadaye, afadhali uje mapema ili usikutane na msururu mrefu baadaye. Basi.